Simba na Clatous Chota Chama kwa hivi sasa lishamalizika na Simba Sports Club wamemruhusu Triple C Mwamba Lusaka kurejea kambini, na tarehe 1 Aprili Chama atakuwa kambini kuungana na wachezaji wenzake kuhakikisha anakwenda kuitetea ile beji ya Simba na kwenda kukitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Imekuwa ngumu sana Simba Sports Club kumwachia Clatous Chota Chama. Changamoto ambayo wanaikuta ni ipi? Yawezekana Simba wanakutana na hiyo changamoto. Yawezekana Simba ameshindwa kumpata mtu kama Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, au yawezekana Simba wanaamini Chama ni bora zaidi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na kwenda kuungana na mchambuzi nguli kabisa wa soka barani Afrika na Tanzania kwa ujumla. Hapa nazungumzia Fadhila Kizigo, atakwenda kunizungumzia juu ya Clatous Chota Chama na Simba Sports Club. Nini ambacho Simba wanashindwa kumwacha Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka? Fadhila, habari?
Salama kabisa.
Clatous Chota Chama na Simba, imekuwa ngumu sana Simba kumwachia Clatous Chota Chama. Unadhani nini ambacho yawezekana Simba wanakipata ndani ya Clatous Chota Chama licha ya kuwa na usumbufu mbalimbali ambao Simba wanapata kwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka?
Kwanza kabisa ni mafanikio ambayo wanaweza kuyapata. Mtu yoyote ambaye anakupa mafanikio kwenye klabu yako, kama ambavyo unaona imetokea sintofahamu, lazima mkae mezani muelewane kulingana na faida ambayo amekuwa nayo kwenye kikosi cha Simba. Tukizungumzia kwa ujumla wa swala la nidhamu, nasema hapo tu lazima tuzungumze pande mbili, kwa maana ya klabu kama klabu, lakini pia na pande ya kocha wa klabu ya Simba Benchika. Hapa kuna mawili kwa sababu kwanza kabisa klabu kama klabu inajua heshima ya mchezaji kama Clatous Chota Chama na mafanikio ambayo ameweza kuyafanya na klabu ya Simba kwenye klabu bingwa barani Afrika. Leo hii tunazungumzia ubora wa Simba Sports Club umechagizwa na uwepo wa Clatous Chota Chama kulingana na uwezo ambao amekuwa nao kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo tukizungumzia kwa nyanja ya klabu kama klabu, wanao umuhimu kulingana na kile ambacho Clatous Chota Chama ananufaisha kwa upande wao. Lakini pia kwenye upande mwingine tukizungumzia sasa kinizamu, kwa maana ya mpira, mpira unahitaji swala la nidhamu ni kubwa sana kwa upande huo. Na kwenye swala la mchezaji kukosekana na nidhamu, lazima tuzingatie mkakati, kwa maana ya klabu ni kubwa kutofautisha na mchezaji, kwa maana klabu Simba ni leo hii Clatous Chota Chama hata kama ikatokea hayupo kwenye klabu ya Simba, Simba itaendelea kuwa Simba kwa sababu ni klabu kubwa na yenye mafanikio makubwa kwa misimu na misimu. Tukizungumzia klabu bingwa Tanzania, utazungumzia timu ya Simba kwa maana ya ubora, uzungumzie ubora wa Chama, utazungumzia klabu ya Simba na mafanikio yake ambayo ameweza kuyapata. Lakini tukizungumzia kwa nyanja sasa ya kocha kama kocha, kuna misingi ambayo kocha kama kocha ukiwa unasoma unafundishwa namna gani ya mchezaji kuwa chini ukitofautishwa na klabu. Kwa hiyo makocha wote duniani wanaenda na mienendo hiyo kwamba lazima mchezaji azingatie klabu inaitaka nini, labda kocha anahitaji nini. Unaweza ukawa mkubwa lakini we si mkubwa kama klabu ilivyo mkubwa. Kwa hiyo kuna nyanja mbili tofauti za kuelezea namna gani ambavyo mtu ambaye anakuwa na utovu wa nidhamu kwenye klabu na kwenye uongozi kwa ujumla, lazima kocha asimamie misingi ya ukocha. Tumezungumzia misingi ya ukocha kwa maana kuna vitu vitatu vya kuzingatia kwa kocha. Kocha kama kocha, namna ya kuwaandaa wachezaji wako. Lazima uwe na komandi kwa maana ya kuamuru, utakachokiamua wewe ndicho ambacho kinaweza kufanyika. Lakini pia kuwa na fairness kwa maana ya kocha kuwa na urafiki na mchezaji kwa maana ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Na ndio maana tunaona mifano mingi sana kwa maana ya makocha wengi hususan hapa Tanzania wamekuwa na urafiki mkubwa sana na wachezaji, kwa maana hiyo ndio fairness yenyewe ambayo inaweza kutumika. Lakini kwenye swala la command, kocha anahitaji kuwa na command kwa maana ya kuamuru kile ambacho anakihitaji yeye kwenye misingi yake ya ukocha. Kwa hiyo kwenye hilo utazungumzia nyanja ya kocha, lakini utazungumzia nyanja ya klabu, lakini utazungumzia pia mchezaji kama mchezaji. Mchezaji anahitaji uitambue kwa namna ipi. Unacheza kwenye klabu ya Simba ambayo ina mafanikio makubwa sana. Before ya wewe kuwepo, lazima klabu ndio ilikuwepo. Kwa hiyo tuzingatie kwenye hilo. Na kwenye kingine ambacho tunaweza kukizungumzia kwa maana ya Clatous Chota Chama. Tukija kwenye nyanja ya ubora sasa, yani technical ya ufundi kwa maana wa mchezaji husika. Clatous Chota Chama ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora sana hususan kwenye klabu ya Simba, lakini pia hata kwenye national team. Anaitwa kwenye klabu kwenye timu ya taifa kulingana na performance ambayo anaionyesha kwenye klabu ya Simba. Tukizungumzia midfielder ambao ni hatari zaidi, unazungumzia ile namba 10, kwanza ni mbunifu kwa maana ya kuwa na namba 10 ambaye ana ubunifu wa hali ya juu kwenye kikosi chako ni moja ya manufaa kwa kocha, lakini ni moja ya manufaa kwa klabu kama klabu. Lakini pia tukizungumzia kwenye swala la technical kwa upande wa Clatous Chota Chama, Clatous Chota Chama ni mzuri hasa kwenye eneo la kiungo kwa maana ya namna ya kupiga penetration pass kwa maana ya deep pass kuelekea kwenye mashambulizi, na ni mtu ambaye ana assist nyingi sana kwenye klabu ya Simba. Kuzungumzia ubora wake huo, lazima umtaje Chama ni moja ya wachezaji ambao wenye kiwango bora sana. Kwa hiyo tukija tukijumlisha hivyo vitu, kuna maelewano sasa yanakuja kati ya uongozi na mchezaji. Mchezaji anatunufaisha, lakini pengine labda nidhamu yake si nzuri. Lazima kuwe na makubaliano ya pande zote mbili kwamba labda mfano swala la Chama na uongozi wa klabu ya Simba limeisha, lakini lazima kulikuwa kuna sehemu wamemwekea kwamba pengine hili ni la mwisho, labda pengine kama ikitokea ukafanya kosa lingine ambalo litapelekea labda ukosefu wa nidhamu, huenda tukakuadhibu kwa namna nyingine tofauti. Kwa hapa vitu vingi umevibeba kwa wakati mmoja, kwa maana ya quality ya mchezaji imembakisha kwenye klabu ya Simba Sports Club, lakini pengine sisi hatujui kitu gani kimezungumzwa nyuma ya sisi tumemwambia tu kwamba yameisha, mchezaji anarejea tarehe 1. Kwa hiyo kitu kikubwa tunachokiona hapa nyuma ya panzia, kuna kitu kiliendelea kati ya uongozi wa Simba pamoja na Clatous Chota Chama kwamba pengine hiki kilichotokea labda utovu wa nidhamu, lakini kwa manufaa yapi? Na mchezaji anafanya utovu wa nidhamu pengine kulingana na sababu zinazomsibu yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo kwenye hilo ni vitu ambavyo pengine hatuvijui, lakini viliongeleka na vikaisha, mwisho wa siku wakamsamehe. Lakini naamini kikubwa ambacho Simba kimepelekea kumbakisha Clatous Chota Chama ni quality yake ambayo amekuwa nayo.
Ni quality ambayo amekuwa nayo Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, na ndio maana wekundu wa Msimbazi Simba wameamua kumbakisha. Na hii ni Rabi Sports na mimi ni Adolf Matuta, nyuma ya kamera yuko Godi.